Sosopi huwa anatuambia ni Masai. Nimekwenda Ugogoni huko nikakuta kumbe Mgogo. Yeye kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 9 atakuwa mkoani kwetu pamoja na Dodoma na Morogoro kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanataka kuwa wanachama wa Chadema wanaandikishwa, wanapigwa picha, wanapata ile kadi ya kisasa inayofanana na kadi ya benki. Yeye ndiyo kiongozi wa shughuli hii kuanzia sasa mpaka miezi 3 ijayo. Mpigieni makofi. Karibu kaka. Mtu wa pili nataka kumtambulisha kwenu Mchungaji Peter Simon Msigwa. Mchungaji Msigwa anatokea Iringa. Anyoliambwa.
Watamu sana baba. Alafu watamu.
Sasa Mchungaji Msigwa amekuwa mbunge wa Iringa mjini wa Chadema kuanzia mwaka 2010 mpaka 2020. Katika wabunge mahiri wa chama chetu ambao wamekipatia chama chetu kwa kazi walioifanya bungeni na nje ya bunge ni Mchungaji Peter Simon Msigwa. Na leo tangu juzi Mchungaji Msigwa naye amekuja kutuunga mkono katika shughuli hii tunayoifanya. Mchungaji Msigwa, tungekuwa na muda tungempa nafasi pamoja na Mheshimiwa Sosopi wazungumze, tutampatia nafasi siku nyingine ya kuja huku. Karibu baba. Karibu sana mchungaji. Na mtu wa tatu nataka kumtambulisha Baba Askofu, naomba uje. Sasa huyu ndio tunaenda kufanya kitubio tukikosa. Anaitwa Baba Askofu Maximilian Machumu. Kwao ni Simiyu, Itilima, lakini anakaa Dar es Salaam. Sasa watu wengi wanamuita askofu na anajiita mwenyewe askofu mwana mapinduzi. Watu wakaanza kuniuliza, sasa wewe Lissu unatembeaje na huyo mwana CCM? Nikaambia sio mwana CCM, ni mwana mapinduzi, mwana mageuzi. Sawa sawa. Askofu Machumu na yeye tuko naye msafara mmoja, amekuja kutuunga mkono katika hii kazi tunayoifanya ya kutembelea wananchi wetu na kuzungumza nao, na anatuombea. Kwa tukifika hapa ni kwa sababu tuna upako. Asante sana Baba Askofu. Asante sana. Na mtu wa mwisho nayemtambulisha ni Kaka Twaha Mwaipaya. Kaka Twaha yeye ni katibu mwenezi wa umoja wa vijana, wa baraza la vijana wa Chadema, Bavicha. Na kazi kubwa sana anaifanya katika ziara yetu hii ya kuwa mtangulizi, anatangulia mbele kuhakikisha mikutano imeandaliwa, na ndiye anakuwa anaye MC wetu katika shughuli. Leo kwa sababu hatuna muda sana, tumemwambia kaka, hebu pumzika, hii wazee tuifanye. Asante, pigieni makofi kaka Twaha Mwaipaya. Asanteni sana. Sasa mie ndugu zangu, hebu nikumbusheni, nimewahi kufanya mkutano hapa hata mara moja? Haiwezekani, haijawahi kutokea eh? Basi niwaombe msamaha kwa hilo, kwa sababu nimefanya mikutano mingi sana ili jimbo la Singida Kaskazini na hii wilaya yenu tangu mwaka 2008.
Sasa kwenu nilikuwa sijapata nafasi, nimekuja leo na nataka tuzungumze mambo yanayotuhusu, mambo yanayotutatiza, tuzungumze mambo yanayotusumbua na tuyatafutie, tuzungumze dawa yake, tunayatatuaje? Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Nchi yetu hii, wananchi sisi tuna matatizo sana, na matatizo mengi tulionayo sisi wananchi, wawe wa Mangida au wa sehemu nyingine ya kata ya Msange au ya jimbo hili, ni matatizo ya kutengenezwa. Ni matatizo ya kufanya nini? Tunatengenezewa matatizo, tunatengenezewa umaskini. Hebu chukua mfano wa hili bwawa hapa, hili bwawa lenu hapa. Kwani kujenga bwawa lazima watu wanyimwe haki zao? Kwani ni lazima watu wabomolewe nyumba zao, wanyang'anywe mashamba yao, waambiwe waondokeni tu, kwa sababu sisi tunataka kuleta maendeleo, tunataka kujenga bwawa? Kwani ni lazima iwe hivyo? Kwani ndiyo sheria ya Tanzania? Mie mwanasheria, si mnafahamu? Mimi nilikuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanzania. Kwa hiyo timana timo bayabaya. Mnanielewa? Timo bayabaya. Ni muremu. Uremu oja. Ni muremu charo goja. Sasa huu utaratibu wanaotumia kuondoa watu ili kujenga bwawa, huo sio utaratibu wa kisheria wa Tanzania. Sio utaratibu wa kisheria wa Tanzania. Tunataka maendeleo, ndio. Tunahitaji kujenga bwawa, ndio. Tunahitaji maji ya kumwagilia mashamba, ndio. Tunahitaji maji ya kunywa, ndio. Lakini ni wapi imeandikwa kwamba ukihitaji hayo maendeleo lazima uvunjie watu haki zao? Ni sheria ipi ya Tanzania? Sheria ya Tanzania nayo ifahamu mie na nayotaka muifahamu nyie wananchi wa Mangida na Watanzania wengine, inasema mtu akinyang'anywa ardhi yake kwa ajili ya shughuli za umma, shughuli za umma ni kama kujenga bwawa au shule au zahanati au barabara au jambo lingine lenye manufaa kwetu sote, sawa sawa. Ukinyang'anywa ardhi yako kwa sababu ya umma, kwa sababu ya maendeleo, sheria yetu ya Tanzania, katiba yenyewe ya nchi na sheria ya ardhi inasema lazima kwanza, kabla hujanyang'anywa hiyo ardhi yako, lazima kwanza ulipwe fidia ya haki iliyotimilifu na ya muda mwafaka. Mambo mangapi? Mambo matatu: fidia ya haki, fidia iliyotimilifu, fidia ya wakati mwafaka. Fidia ya haki ni ya namna gani? Kama umenyang'anywa nyumba, fidia utakayolipwa inapaswa ikuwezeshe kupata nyumba kama ile uliyonyang'anywa. Kwa sababu tukikupa hela kidogo hutapata nyumba kama ile uliyonyang'anywa. Mnanielewa? Kama ni shamba, lazima upewe fidia itakayokuwezesha kupata shamba kama lile ulilonyang'anywa au bora zaidi. Fidia ya haki ni fidia ambayo itakuweka mahali ambako ulikuwa au itakuboresha zaidi, sio fidia ya kukudidimiza. Mnanielewa? Hiyo ndio fidia ya haki. Kwa kama unanyang'anya watu nyumba halafu huwapi fidia inayowezesha kupata nyumba pengine, ni dhulma. Na kama ni dhulma, hiyo ni haramu Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, sio kwa sheria zingine, ni sheria za Tanzania. Mnanifahamu? Hiyo sheria fidia inatakiwa iwe timilifu. Jambo la ngapi? La pili. Fidia timilifu ni ipi? Unaponyang'anywa nyumba, kwenda kupata nyumba nyingine, kwani unaipata kesho yake? Kama ni kujenga, si itakuchukua muda? Si inabidi upate mahali pa kulala wakati unatafuta hiyo nyumba nyingine, au unaijenga? Mnanielewa? Sasa fidia timilifu ni ile inayokupatia mahali pa kulala wakati unahangaika kupata nyumba nyingine. Vile vile si usumbufu? Si unapata usumbufu unapohamishwa kwenye nyumba? Uhamishe mabele, uhamishe uhenje na ikanda na ndee na toni, si usumbufu? Fidia timilifu ni ile inayokulipa gharama ya usumbufu. Na kama unahitaji kusafirisha vitu hivyo, fidia timilifu inayokuwezesha kuvisafirisha vyombo vyako kwenda mahali unapokwenda. Hiyo ndio fidia timilifu. Fidia ya muda mwafaka ni ipi? Sheria ya ardhi inasema hiyo fidia inatakiwa ilipwe ndani ya miezi 6. Ukiwa unaondolewa leo, huu si mwezi wa 6, ifikapo mwezi wa 12 huo umeshalipwa vitu vyote unavyostahili kulipwa. Sawa sawa. Kama una nyumba, unalipwa gharama ya nyumba na ya ardhi uliojengea hiyo nyumba. Kama una mashamba, unalipwa gharama ya miti au ya mazao yaliyoko kwenye shamba na ardhi yenyewe. Mwantaka yenu. Ukishalipwa hivyo vitu vitatu, unakuwa umeondolewa, umefidiwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Sasa najua hawafanyi hivyo. Na hawafanyi hivyo kwa sababu mnazozijua. Hawa watu ni wadhulumati wakubwa. Nasema uongo? Kila mahali wanadhulumu watu. Kwa hiyo watu nyie mlionyang'anywa hiyo ardhi, hayo maeneo yenu hayo, utaratibu wa kisheria wa Tanzania, nenda mahali popote, aje mtu yeyote, mwambie hivi, Mheshimiwa Lissu amesema tuna haki ya kulipwa fidia ya haki iliyotimilifu na ya ndani ya miezi 6. Kama anakuja mwambie, tuambie kama hii ni uongo. Mnaniambia? Mnanikumbuka? Mnanifahamu? Mnanielewa? Yeyote atakaye kuja, aje rais aje nani, mwambie tumeambiwa sheria ya Tanzania inasema tulipwe fidia ya haki iliyotimilifu na wakati maalum. Kama hawataki kulipa hiyo fidia, yohenja wimai. Yohenja ntoni? Yohenja wimai. Oni mwale kiaso mwingia sakarini mwa hiyo nyamankwa. Mnanielewa? Hilo nafikiri mmenielewa, sawa? Sasa nizungumze mengine yanayotutatiza. Ya hai. Yes, wakulima. Timolema. Mnalima vitunguu, mnalima mahindi, mnalima mtama, mnalima nani alizeti, mnalima mazao mbalimbali. Mnafuga wanyama, au sio? Timina merero, timina ng'ombe. Hivyo vitu vyote ambavyo mnavifanya kwa ajili ya kujipatia riziki ni vya kwenu au ni vya hawa wa CCM watawala hawa? Ni vya kwenu? Ni vya kwenu kweli? Hebu tuzungumze, ni vya kwenu namna gani? Tuzungumze. Siwakatalii, nataka tuzungumze. Leo kama una shamba, una vitunguu, unalima vitunguu au mahindi au dengu, chochote unacholima, shamba ni la kwako, utafute mbegu mwenyewe, au sio? Uandae shamba mwenyewe, palio ulime mwenyewe, upande mwenyewe, upalilie mwenyewe, au sio? Uvune mwenyewe. Mpaka hapo ni shamba lako na mazao ni ya kwako. Ukishayaweka kwenye gunia inakuwaje?
Ne wega irongogi gunia. Hii yako rure. Ninye sowa fuma vipara vi. Warhana na gate. Warhana na toni na gate ubaba. Gate imeandikwa hivi: simama ukaguliwe. Sio simama ukaguliwe, ni simama uliwe. Ni simama uliwe. Kwenye geti gunia lako litapita bila kuliwa. Unaliwa kwenye geti ya kwanza, unaliwa kwenye geti ya pili. Kiogofika mjini, urari wa hara. Urari wa hara. Vitunguu umelima mwenyewe, umehangaika mwenyewe, hawajakusaidia chochote. Lakini kutoka Mangida mpaka mjini unachunwa mpaka unachakaa. Na unaliwa na watu ambao hawana msaada wowote katika maisha yako. Nasema uongo? Mahindi ni hivyo hivyo, dengu ni hivyo hivyo, kila kitu ni hivyo hivyo. Mnanifahamu? Wewe ni mfugaji, si mnafuga ng'ombe? Ni ng'ombe ya musae weore. Ovyo mefunyia mchango. Gohie mchango. Kwa ng'ombe ni musae na hiwa ile unaitolea mchango. Mara waje waseme kila ng'ombe awe na hereni. Yaani CCM eyoyecha ng'ombe hereni. Gohio ina. Hereni no yogo omewe. Bario. Ng'ombe yoyechwa nkenda. Ya CCM yoyechwa hereni. Hereni hela. Ng'ombe ni umusaye muchango. Hereni muchango. Ni awa hedega ngonjwa. Muhango jiende hela. Waliwa. Bone bajo chanjo. Uma chanje ndende. Waliwa. Bone mefyo munada. Umohangi bandera noso. Kila mtendaji leo. Hawa watendaji hawa kwanza ng'ombe wenu hawawajui, hawahangaiki nao mpaka siku ya mnada. Siku ya mnada ndio unaambiwa huyu ng'ombe wewe mtendaji wala hamfahamu. Ama bila kupata kibali chake humuuzi. Unaenda kwa mtendaji, nina ng'ombe, hakuulizi umempata wapi, umemchunga wapi, umepata shida naye wapi, leta hela. Ukimpa hela ndio anakuuliza ehe, ng'ombe yako bwasi nampa ma. Kwa hiyo ini ng'ombe yako kula nampa umu. Soko mupa hela. Una waliwa ka. One waliwa ukwenda wijo munada. Nefika munada. Yesu afanda ro munada igweore. Gweore. Kweli he. Hela. Ushuru wa mnada. Usukumani vera makanyagio. Ne hane hatu nena we wana mpaka kuna ushuru wa miguu ya ng'ombe. Wewe mheshimiwa huelewi. Sio miguu ya ng'ombe, yaani ng'ombe akikanyaga mnadani tu ndio inaitwa makanyagio. Ushuru wa kukanyaga mnada, hela. Unaingiza kwa nani? Kwa dalali. Endo embwa bei, bali pigo jagoi. Ne embwa bei, hela isio kuihanga yonge. Okuihanga yonge. Waliwa na hapo. Ng'ombe huyu umeliwa akiwa zizini hana shida, unaliwa akiumwa, unaliwa akichanjwa, unaliwa kupata kibali cha mtendaji wa kijiji, unaliwa makanyagio na unaliwa akiimbwa bei. Ukimchinja unaachwa hivi hivi, utauza nyama hivi hivi. Oguma ulinje nyama vyo waliwa.
Ananunua nyama muuza mishkaki ili tule mishkaki wapita njia kama mimi. Muuza mishkaki atauza nyama hivi hivi na mweso no waliwa. Aliyenunua nyama apike wali wapita njia tule, atauza wali wake na nyama hivi hivi, na yeye analiwa. Asaka makongoro. Asaka matoni. Omarinja makongoro vyui. Waliwa. Rasaka irwe na makoro yayo. Irwe na makoro yayo. Omarirekwe vyo. Waliwa. Wasaka mukunja gari. Yo saka mukunja. Omukunja maorinja nao so. Waliwa nao mukunja wayo. Ndio maisha ya watu wa vijijini. Nakosea? Nasema uongo? Nasingizia mtu? Hawakusaidii kwenye ufugaji kitu hata hiki, hata kimoja. Hao ni wakulima na wafugaji. Wafanyabiashara, mwenye duka lolote hapa muulize, ametembelewa na TRA walewa, ametembelewa na halmashauri walewa, niweka nyanya pange walewa, ugurija mandasi walewa. Bego hiyoina orioi moriore mame kenyi nanye menkenyi mingi ibonde rironge eka menkenyi gibara won walewa. Yaani wewe ukitaka kupata riziki unaliwa. Uwe mfanyabiashara wa chochote ni kuliwa tu. Ukiwa mfanyakazi wa serikali, ukiwa askari kama huyu kaka yangu hapa, unafikiri ameachwa salama huyu? Huyu tawaambieni maaskari hao, akilipwa mshahara sasa hivi tarehe 6 leo za mwezi wa 6, amelipwa mshahara labda wiki iliyopita, hela isi yahire. We muulize tukawa bado ana shilingi mfukoni, kwa sababu nusu ya mshahara wa mfanyakazi wa nchi hii ni makato. Wanakatwa, mshahara unakatwa mara 8. Huyu askari wanatakiwa kisheria, askari akifa akiwa kazini analipwa na mazishi yake yanagharamiwa na serikali. Huyu askari amepokea mshahara wiki iliyopita, amekatwa hela ya mfuko wa kuzikana. Huyu msimuulize sasa hivi mahwe moto. Amekatwa mara 6 au mara 8. Anakwenda anapeleka mshahara nusu anayotakiwa alipo ndio anapeleka nyumbani. Wenda go giroge na muhamu. Umepeleka wapi hela? Mwi ililwe na areko. Mnanielewa? Alafu akistaafu ameshafanya kazi miaka 30 kwa mfano, ameshachoka, anastaafu, anatakiwa kulipwa kiinua mgongo. Akienda kudai kiinua mgongo, amezeeka, wamemzeesha kwa kumfanyisha kazi, anaambiwa hivi, kwenye miaka yako 30 tutakupa kiinua mgongo cha miaka 10. Hiyo miaka 20 tunakutunzia. Yaani arakuwai wewe utunze ya waliostaafu hela zao. Unanielewa? Kinaitwa kikokotoo. Oh kaka, bwana kaka, ukishafanya kazi vya kutosha, kikokotoo kinakusubiri. Wanakatwa hela. Mtu amefanya kazi miaka 30, badala ya kulipwa kiinua mgongo cha miaka 30 analipwa miaka 10. Hiyo miaka 20 zinaliwa. Halafu akienda kuzidai anaambiwa njoo mwezi ujao, njoo baada ya miezi 3. Mara anaambiwa huyu uliyemfuata hayupo, mara amehamishwa. Na wakati huo ameshazeeka, nguvu zimepungua, hela naogo hie, pressure inapanda, anaanguka chini, anakufa. Waenda mazishi ulia pilau. Nego ulia pilau kunu maaskofu na wachungaji awe yuko hani abi, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe wametwaliwa na kikokotoo.
Wafanyakazi wetu nao hawako salama, mapolisi wetu hawako salama, manesi hawako salama, waganga hawako salama. Hakuna mtu aliye salama kwenye hii serikali ya CCM na CCM yenyewe. Hakuna anayebaki salama. Sasa wanatuhudumia nini? Wanavyotutafuna hivi, wanatuhudumia nini? Ukitaka kujua na kuhudumia nini, ingiza mtoto shule uone. Ukipeleka mtoto shule, sisi wazazi unaanza kuugua, umaskini unaingia ndani ya nyumba. Utawasikia CCM wanasema mama ameondoa ada, elimu bure. Hivyo hanyoi, elimu bure. Romo nginyo shule uone. Ndio mro mchango wa dawati, mchango wa choo, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa lishe, mchango wa nini, magagari. Magagari. Kwa hiyo umetolewa ada, umeondolewa ada ya 20,000, unaletewa mchango wa laki au zaidi. Umaskini umeingia ndani. Inabidi uuze vitu vya ndani, uuze chakula ili ulipe huu mzigo wa michango. Huku wanakucheka wanakuambia elimu bure, mama ameleta, nani kama mama? Wazazi mahaye kule. Unanielewa? Unalipa miaka 7 ya mtoto shule ya msingi, unalipa miaka 4 ya sekondari, unalipa miaka 2 ya form 5 na form 6, unalipa akienda chuo, akimaliza chuo hawampi kazi. Wasoga munda majogo kiroga hapa. Kwa hiyo ina msaada gani? Wana msaada gani hao? Ukiumwa, ukiugua, nenda hospitali uone. Ukienda hospitali unaambiwa toa hela ndio muone mganga. Kwa hiyo Ohina bima, toa hela ndio umuone mganga. Ukimuona mganga, umeshalipa ili kumuona mganga. Ukishamuona anakuandikia kakabatawi, anakuambia kanunue dawa pale. Kwa hiyo pigo ina. Unaenda huko kwenye dawa, unaenda kuliwa. Dawa zenyewe wanaziiba hospitalini, wanazipeleka kwenye maduka yao, unaenda kuliwa kule. Kwa wana msaada gani? Wana msaada gani? Wanaiba za serikali, wanaiba za kwetu, wanaiba za wafanyakazi, wanaiba za wafanyabiashara, wanaiba za wafugaji, za wakulima. Nani yuko salama? Ajina salama ngeye. CCM hiyo raka bahaya. Onye mwina mubango. Mwina mubango. Mwina dega. Nambweli ya nyamangita. Mwina Elia dega, mwina mubango ke. Be CCM kwanjo raka nge mwina mubango ke nyamangita. Gweore. Mimi nafikiri kama tumechoka na huu unyonyaji, Nyerere aliita unyonyaji. Hawa watu waliwaita wanyonyaji, na ni wanyonyaji kweli. Hawafanyi kazi, wanasubiri sisi tufanye kazi ili watunyang'anye jasho letu. Tuna mpango gani na hawa wanyonyaji? Nyerere aliwaita makupe. Tuna mpango gani na hawa makupe yanayotunyonya damu? Mpango wenyewe uko hivi: mwezi wa 10, mwezi wa 10, leo mwezi wa 6, mwezi wa 10, miezi 4 ijayo tunafanya uchaguzi wa wenye viti na vijiji. Mwaka 2019 walifuta wagombea wetu wote nchi nzima. Kwa mara ya kwanza tangu nchi hii imepata uhuru, tuna viongozi wa vijiji ambao hajachaguliwa hata mmoja nchi nzima.
Mwaka huu tunaenda tena kwenye uchaguzi. Wakifuta wenye viti wetu, wagombea wetu tena, wanatutafuta maneno na watayapata. Watayapata. Anayeendesha uchaguzi wa kijiji nani? Si mtendaji? Mtendaji ukihago pe. Mtendaji ukihago pe wa Mangida. Tiwe hapa. Ne wafuta mgombea wiro. Mumuleka oye afaye. Ah? Ne mumuleka afaye mechango higefu. Tunaelewana? Akifuta mgombea wetu, mnamalizana naye kijijini. Msipofanya hivyo, muwe tayari kulipa michango. Muwe tayari kunyonywa. Hamtaki kumalizana naye, muwe tayari na pasi yeye. Mnamalizana naye kijijini. Na yule ambaye wanataka ashinde bila kupigiwa kura, vile vile mnamalizana naye. Hiyo hapa ina mweso. Anakaa mbinguni. Si yuko hapa hapa. Mnamalizana hapa hapa. Tusikubali tena iwe mwiko kutawaliwa na mtu ambaye hamjampigia kura. Mkiogopa mlipe michango, msilalamike. Mkiogopa mnyang'anywe vitu vyenu na msilalamike. Tunaelewana? Ni mwarebeka watawaheshimu. Ni mwatendeka mwalioku lioku. Mwatendeka mwa lioku lioku. Oreka iyo ale kuhanya mogi khomwa na isonjo. Mogi khomwa na isonjo tu. Tunaelewana? Huo ni uchaguzi wa miezi 4 ijayo. Tafuteni wagombea wazuri, imara, watu wenye nini? Majasiri, watu wasioogopa, wawe viongozi wa kijiji. Mkipata mwenyekiti wa kijiji na vitongoji, michango itaisha hapa. Na waambieni, kwa sababu mie natoka kwenye jimbo tulimaliza michango 2009. Moidera si alikuwa bado diwani wakati ule? Muulizeni Singida Mashariki wanalipa michango. Tulimaliza 2009 na tulipata wenye viti 11 tu kati ya vijiji 101. Tulipata vijiji 11, wenye viti wa hivyo vijiji 11 wakasema kwetu michango mwiko. Utafunga vijiji kwa watu wa vijiji 11? Hilo gereza liko wapi? Wengine wa vijiji ambao havikuchagua CCM walivyoona hawa hawalipi michango, na wao wakasema leanya mahambe vihio va michango senogo hiyo repa. Senogo hiyo repa. Kuna mtu gereza la kufunga watu vijiji wilaya nzima lego. Tukawa huru, hakuna michango, na Mwenyezi Mungu bado anatuletea mvua na gorema na golia. Hawa watu watusaidii chochote, tukiwaondoa na mvua itanyesha tu. Hawatusaidii chochote, tukiondokana nao tutapata nafuu ambayo hatuna sasa hivi. Kazi kwenu, kazi au kazi iendelee? Si wanasema kazi iendelee? Kazi gani iendelee kama sio ya kunyonya wananchi? Kwa hiyo ndugu zangu, dawa ya matatizo yote haya tunayo, iko ndani ya uwezo wetu. Kura yako ni nguvu yako, na ya mwenzako na ya mwenzako na ya mwenzako. Tunaelewana? Kwa hiyo tafuteni wagombea wazuri, wasiokuwa waongo waongo, wasiokuwa waoga waoga, wafanyieni kampeni, washinde, watangaze uhuru, watangaze uhuru Mangida na vijiji vingine vyote. Tukimaliza ya mwaka huu, mwaka ujao kuna kimbembe kingine, mwaka ujao kuna kivumbi kingine. Diwani, diwani. Sasa niwaambieni, Elia hiwa hapa, Dera hiwa hapa. Mnajua michango huwa inaanzia wapi? Inaanzia WDC. Inaanzia makao makuu ya kata Rinda mweyaho Msange, sio? Wanakaa WDC, kamati ya maendeleo ya kata, mwenyekiti wake Elia Dera, wajumbe wake wenye viti wa vijiji.
Wao ndio wanaopanga nini? Michango. Wakishapanga michango wanakuja na migambo hapa. Baja na wihoi. Wanaingia majumbani kwa watu, wananyang'anya mifugo, wananyang'anya mali, wanachukua hela. Wakiingia ofisini hivi wanazigawana, wanazila. Hawarudi kuja kuambia mwaka huu tumechukua kiasi fulani. Na mwaka ujao wanakuja, na mwaka unaofuata nyie mnazidi kuwa maskini. Kwa hiyo diwani ni vizuri, ni muhimu diwani vile vile atafutiwe mpango. Akiwa wa CCM mbeyese ndolo. Bembe yese mpona. Mbeyese ndolo he. Belo beyo mpondo. Pondo. Murimanye mpondo. Berigo wa mpondo. Kohio wa mpondo. One oweire mpondo. Ni watio miruga mafoen. O mafoen. Ogofore ogolosio na mpondo yonda. Kwa tutafute utaratibu wa kumalizana na diwani wa Mpondo ili tupone. Ndio. Na tutafute utaratibu wa kumalizana na mbunge. Wa anyu. Igondo. Igondo. Mbunge. Hawana msaada wowote. Mnavyohangaishwa hivi, mnanyang'anywa maeneo hapa. Igondo hanyiyeo. Ametoa kauli hata moja? Ametoa kauli hata moja? Mnavyochangishwa hivi, Igondo ametoa kauli hata moja? Amesema chochote? Ese ndio mbeyo mpondo. Uragaye? Ndio meroga sauya. Na mwisho tumalizane na mama. Huyu anayetaka awe mama wa nini? Wa taifa. Na anahidie. Na iyo wane werwa nyama teo. Iyo wane werwa nyama teo. Si Samia. Samia oso nyinyama Abduli na anakwe baoji. Moru nene werwa nya Abduli. One osere sena mwere yiyo. Kwa yiyo birwa ba. Huku sikuchuzana. Sikuchuzana. Yeye ni mama Abduli, mie na mama yangu, wewe una mama yako, kila mtu ana mama yake hapa. Hakuna mama wa taifa. Hakuna mama. Hajatuzaa sisi wote, amezaa watoto wake. Wao ni mama wa watoto wake. Kwetu sisi ni rais. Kwetu sisi ni rais. Mama kwao, kwake. Na kwa sababu ni rais, lazima tumhukumu kwa matendo yake. Anauza nchi yetu. Ameuza bandari kwa Waarabu, ameuza juzi kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro kwa Waarabu wa Omani, ameuza misitu kwa Waarabu, anafukuza Wamasai nchi nzima ili akabidhi nchi yao kwa Wamasai, kwa wazungu. Anatakiwa ahukumiwe kwa matendo yake. Beywa Mpondo. Unanielewa? Beywa na yeye tumtafutie nini? Tumtafutie dawa yake. Tumtengenezee na yeye mpango. Unaelewa? Wewe pikipiki inge hinaja. Pia jana yandekiore. Yandekiwe ore pikipiki isi. Yandekiwe SSH vario. Samia Suluhu Hassan. Na ina picha kwa vario. Hebu fikirieni wananchi wa Mangida. Namalizia. Naomba mfikirie. Mliwahi kuona Magufuli anagawa pikipiki namna hiyo? Mliwahi kuona? Kikwete, Mkapa, Mwinyi, Nyerere. Huyu mama hajamaliza miaka 4 Ikulu, amenunua pikipiki 700 kila mkoa. Singida imepewa pikipiki 700 na mikoa mingine 31 ya nchi hii pikipiki 700. Mara mikoa 31.
Sio za CCM, ndio maana zimeandikwa SSH, na sio za serikali. Ametoa wapi hiyo hela? Ametoa wapi hiyo hela? Kwe salama. Ngeye salama rure. Ngeye salama na bayo. Ngeye salama na nyapa. Na homba. Ametoa wapi hela ya kugawa pikipiki 700 kila mkoa za kwake mwenyewe? Ametoa wapi hela? Nyerere aliuliza Ikulu kuna biashara gani? Hii biashara aliyoifanya Samia ndani ya miaka mitatu apate hela ya kugawa pikipiki 700 kila mkoa, ameipata wapi? Kama sio kuhujumu, kama sio kuuza nchi, kama sio kuwa dalali wa nchi yetu kwa wageni. Tumtafutie nini? Tumtafutie dawa. Tumuondoe, tumwambie mama, hizo ulizokwisha kusanya zinakutosha, nenda kwenu Kizimkazi. Nenda kwenu Kizimkazi. Hii nchi sio mali yake binafsi. Tunaelewana? Tusipofanya hivyo, kama miaka mitatu ameshauza mali yetu kiasi hiki, akiongezewa mitano itakuwaje? Mugore nagawe salama. Pingienda. Yabo jorinjwa wase ayo na anai. Onye moya njana nyamangita. Nyie mnataka hayo maneno? Hatutaki kuchezewa. Hatutaki kuchezewa. Hatutaki kuchezewa na mtu yeyote yule. Naelewana? Kwa lazima tumtafutie utaratibu wake vile vile. Lazima turudishe nchi hii kwenye mikono ya wenye haki. Maandiko matakatifu yanasema, alikuwa amenidokeza hao wachungaji hao. Wameniambia netimure mu matwasa. Yesu wameniambia hivi, kuna mahali maandiko yanasema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, bali mwovu akitawala watu huugua. Ngeye hiweire. Ngeye hiweire. Ewaire soko bi inatawaliwa na waovu. Tutafute wenye haki ili wananchi tupate nafuu. Tupate nafuu. Haki huinua taifa. Nani asiyependa taifa lake liinuke? Nani asiyependa haki? Tutafute haki. Tutafute haki. Haki yetu wenyewe, haki ya watoto wetu hawa na wajukuu zetu, na haki ya wanaokuja baada ya sisi kuwa tumeondoka, ili kila mtu awe na furaha. Sawa sawa jamani? Negare chaogane cheke. Sawa sawa? Chaogane cheke. Nyemu hanyora. Nyemu hanyora nyamangita. Pige sawa. Bege pige pon. Pige pona ege. Do hanyuri hiyo jan. Na urende imwe. Sawa sawa? Basi nawashukuruni kwa kunisikiliza. Na watakieni kila la heri. Mungu awabariki. Tutakutana panapo majaliwa. Nawashukuruni sana.